Unastahili kulala kama watu wengine. Ukiona unapolala unashtuka sana na unapata usingizi ambao ni wa mang'amung'amu na unaota ndoto mbaya sana, aidha unaota kama unakufa, unaota kama unakimbizwa, unaota kama unakabwa. Ukiona hali hiyo inaendelea zaidi kila siku, utambue ya kwamba inakulazimu wewe kutafuta suluhisho la moja kwa moja la changamoto yako. Changamoto ya acid reflux huwa inaenda kuathiri mishipa ya vagus nerves, na hizi neva huwa zikiathirika inakuletea hisia tofauti tofauti katika mwili wako. Kwa hivyo usisubiri mpaka tatizo liwe kubwa zaidi. Endapo kama utapata changamoto ya kuchanganyikiwa kabisa, ni vizuri kuchukua hatua za mapema ili uweze kuondoa changamoto moja kwa moja. Mimi nimekuwa nikiwasaidia watu wengi ambao walikuwa wameathirika na hii changamoto ya asidi na wameweza kupona kabisa changamoto zao. Kama ni wewe unahitaji kupona, nipigie simu moja kwa moja kwenye namba zangu ambazo zipo katika profile ili niweze kukusaidia. Lakini kama ni mtu au rafiki yako, ndugu yako ulimsikia anateseka na changamoto ya asidi, share video hii ili iweze kumpa suluhisho la moja kwa moja la changamoto yake.